ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Katika kipindi kilichopita tulizungumza mambo ambayo kwamba yanahusiana na haji na kuonesha umuhimu wa wale ambao kwamba hawajaenda haji watie nia na watie azma kwa ajili ya kwenda kutekeleza nguzo hii adhim katika miongoni mwa nguzo tano za dini ya Kiislamu. Na kwa wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawawezesha, hajawapa uwezo kwa sababu yoyote ile, ima uwezo wa kimwili, afya zao ni dhaifu, hawawezi kutekeleza ibada hii kutokamana na siha zao sio sawa sawa, au kwa kuwa mtu hana uwezo wa kipesa wa kuweza kwenda kutekeleza hii ibada ya hija, dini yetu ya Kiislamu imeweka mambo ambayo kwamba katika fadhailul a'mal, matendo, lau kama mtu wayafanya matendo hayo, basi katika mizani ya wema yako inahesabika kama mtu uliofanya ibada hii ya hija. Na hiyo sio katika jambo la ajabu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala ameukirimu umma huu wa mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ameukirimu umma huu kwa kuutumia mbora wa viumbe, kisha akamfadhilisha mtume wetu akawa ni mbora kuliko mitume wote. Lakini vile vile akafanya a'mar, umri wa umma huu, umri wao sio kuishi sana kwa muda mrefu. Aliishi sana kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nyingi wanaoishi umma wake amesema kwamba umri wao ni baina ya 60 na 70, baina ya miaka 60 na miaka 70. Lakini pamoja na uchache wa umri waliopewa umma huu, amali wanazozifanya zinakuwa maradufu, zinakuwa mara nyingi zaidi. Angalia, chukulia mfano tu katika Lailatul Qadr. Umeambiwa Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Mtu unasimama usiku mmoja, lakini ibada yake unaambiwa khairun min alfi shahr. Hivyo hivyo katika ibada nyingine kwenye kutoa, Allah anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba, habatu moja, haba ile ambatat sab'a sanabil, ikaotesha mashuke saba, sab'a sanabil, fi kulli sumbulatin, katika kila shuke, fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah akaweka katika yale saba, kila moja wao ikawa na mi'atu habba, 700 hizo. Kisha Allah hakuishia hapo, wallahu yudhaifu liman yasha, Allah anamuongezea yule anayemtaka. Wewe umetoa kitu kimoja, Allah anavifanya katika kile kimoja, anavifanya vinakuwa saba, na katika kila vile saba alivyovifanya anaweka juu ya kila kimoja wapo vile saba, anaweka mi'atu habba. Kimoja chako vinawekwa vinakuwa saba, kisha katika kila saba inawekwa mi'atu habba. Allah kisha akasema wallahu yudhaifu liman yasha. Kwa hiyo hii ndio kheri ya umma wetu. Unasoma Qur'an herufi moja unaambiwa unapata kadhaa, unafunga unaambiwa unapata kadhaa. Kwa hivyo hivyo katika wale ambao kwamba Allah hakuwafikisha kufanya ibada ya haji, kwenda kutekeleza mara hii ibada ya haji na hawana uwezo, makumi haya yanayokuja mbele yetu ni makumi makubwa sana. Allah ameapa nayo kwenye Qur'anul Karim, mwanzo wa Suratul Fajr, na nyote nyinyi mnajua, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr. Haya masiku ni masiku bora kabisa ya kujipinda katika ibada. Masiku ya mwanzo haya, kuanzia tangu utapoandama mwezi wa Dhulhijja mpaka ikafika siku ya 9 na siku ya 10 ile ambayo kwamba itakayofuata ni siku ya Eid, na kisha baada yake yale masiku yanayofuata mbele yake ayamu tashriq mpaka mwezi 13. Masiku haya tuyatumie katika kufanya mazuri, kufunga, kukithirisha kutoa sadaka, Kukithirisha kusoma Qur'an na silatu rahim, kuunga udugu. Wale ambao kwamba umekosana nao katika ndugu zako, rekebishana nao. Hii ni dunia tunapita, msikae watu tukazozana na tukagombana katika mambo ambayo kwamba hayana msingi wowote. Ni mambo ya kupita, ni mambo ambayo kwamba tutayaacha hapa katika hii dunia. Lakini vile vile ukiachilia mbali ubora wa haya masiku 10 tuliokuwa nayo, vile vile kuna baadhi ya amal, matendo, baadhi al-a'mal, baadhi ya matendo uzani wake yanakuwa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitawapeni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja walikuja masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyoelezewa katika hadithi kwamba ni fuqaraul muhajirin, mafakiri wa wale ambao kwamba asili yake wanatokea Maka wakaguria Madina, wakahamia Madina. Walipofika pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur, wameondoka matajiri, binaimi almuqim wadarajati alula, matajiri wameondoka na neema zote zile ambazo kwamba Allah ameziahidi, na wameondoka vile vile na darajati alula, huko peponi hakutokuwa na watu isipokuwa wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua tafsiri ya maneno yao, pamoja kwamba yeye ni afsahul arab, lakini ametaka kuwafungua wafunguke zaidi, waelezee yale maneno yao, pamoja kwamba amewafahamu na amewaelewa, lakini anataka kufahamu ile maghza kwa wao wayazungumze wenyewe. Wakamwambia, Rasulullah, wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, wanafanya mambo yote ambayo kwamba sisi tunayofanya na wao wanayafanya, lakini wao wana kheri zilizokuwa za mali, wanafanya mambo mengine ambayo sisi hatuwezi kuyafanya. Wanaenda hija, wanaenda umra, wanatoa watumwa huru, wanawaachia huru, na wanatoa sadakati. Sisi hatumiliki, ndio maana tukakwambia wao wameondoka na kheri zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ala, je, nyie hamtaki niwaambieni juu ya jambo lau kama mtalifanya jambo hilo, tudrikuna bihi man sabaqakum, mtawadiriki wale ambao kwamba wamewatangulieni, watasbiquna bihi man ba'dakum, na mtashindana kwa kupitia hilo jambo nitalowaambieni wale ambao kwamba watakuja baada yenu mtashindana nao. Je, hamtaki kulijua jambo hilo? Masahaba wale wa kimuhajirin wakamwambia, bala ya Rasulullah, ndio tunataka tujue ni jambo lipi hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza akawaambia, tusabbihun, leteni tasbih, watahmadun, na leteni alhamdulillah, watukabbirun, na leteni takbir, mseme Allahu akbar, khalfa kulli salatin, nyuma ya kila sala, 33 mara, mara 33, leteni tasbih, leteni tahmid na leteni takbir mara 33 baada ya kila swala. Jambo dogo hili ambalo kwamba halihitaji mali, ni wewe mu'min ukimaliza swala yako ukakaa pembeni pale pale kwenye musalla wako ukafanya hizo adhkar kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake za ukamilifu hizo, na kumshukuru kwa kukuwezesha wewe kufanya hiyo ibada mara 33 subhanallah, na alhamdulillah mara 33, na Allahu akbar mara 33. Ukifanya hivyo wewe tayari kwamba utakuwa umelingana sawa kidaraja na wale ambao kwamba wameyafanya wale matajiri. Bali na kuongezea, ndugu mtazamaji, jambo jingine ambalo kwamba halitaki nguvu wala halitaki chochote, linataka azima tu, nataka irada kawiya, nataka maandalizi ya mtu ujiandae kiimani. Anasimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu kwamba jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi ashtahil jihad, natamani kwenda jihad, lakini siwezi mambo ya vurugu, na heka heka za jihadi, mimi ni mtu kama unavyoniona hivi, hali yangu ndio hivi. Angalieni jinsi mbora wa viumbe alivyomjibu yule sahaba, akamwambia hal baqiya min walidaika ahadun, je, amebaki katika wazazi wako wawili yoyote? Hal baqiya ahadun, je, amebaki yoyote katika wazazi wako? Yule bwana akamwambia amebakia mama yangu ndio aliyekuwa hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia faqabil fi birriha, basi minyana na elekeza juhudi zako katika kumtendea wema mzazi wako, mfanyie wema. Fa in fa'alta, ikiwa utafanya hivyo ukamtendea wema mzazi wako, ukamheshimu na ukampa bir, ukampa taa, maadamu ile taa haiko katika maasi ya kumwasi Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule bwana, fa anta hajjun wa mu'tamirun wa mujahid, wewe ni mtu ule kwenda hija, na wewe ni mtu ule kwenda umra, na wewe ni mtu uliokwenda jihad. Tuangalieni leo watu wangapi tuna wazazi majumbani mwetu, lakini hatuna wema kwa wao, hatuwafanyii ihsan, ile ihsan ambayo kwamba Allah ameikarinisha, ameiweka pamoja kwenye Qur'an, ibada yake, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Sisi hatuwatendei wema wazazi wetu, bali sio tu kuto kuwatendea wema, kuna wengine wanasogea mbali zaidi kwa kuwafanyia mambo ambayo kwamba hata kuzungumza unaona tabu, kwa sababu yanamtoa machozi kila mtu ambaye kwamba ana upole kwenye moyo wake. Na sikwambii hivyo, bali wengine wamefika wakati kugombana na wazazi wao kwa ajili ya mambo ambayo kwamba hata ulimi unaona tabu kuyatamka mambo kama hayo. Ihesabu nafsi yako ukiwa unaingia kwenye kumi hili kubwa kama hili, iangalie mafungamano yako wewe, mafungamano yako wewe na mzazi wako, yako ni mafungamano ya design gani, ya aina gani? Unaishi naye kwa wema, unamtendea wema, au wewe ni mtu ambaye kwamba ni haq, mtu ambaye kwamba mwenye kupita mipaka? Jambo la tatu la mwisho nalokupa wewe ambalo kwamba ukwenda haji, kwa sababu yoyote ile ambayo kwamba imekusibu kwa umaskini wako, kwa unyonge wako wa kisiha Allah aliyokupa, kwa sababu sisi tunaamini na tuna itikadi kwenye nyoyo zetu kwamba hakuna shari iliyokuwa mahadh hata siku moja. Lolote linalotoka kwa Allah lina hikma yake na lina sababu yake. Amelijua alilolijua na ameshindwa kulijua ambaye kwamba pia hakuweza kulijua, lakini lazima Allah subhanahu wa ta'ala ameweka asbabu katika kila jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza katika jambo jingine ambalo lichukue wewe ambaye kwenda haji. Hadithi ambayo kwamba ameipokea Abi Umama. Hadithi hii ameipokea Abi Umama Al-Bahili, sahaba huyu mtukufu, anasema japo kwamba hii hadithi ina makali, ina mazungumzo mbele ya wanawachuoni, lakini sisi tunachukulia mlango wa kuhamasishana katika fadhailul a'mal kutumia aina hizi za hadithi, na hasa ukiangalia zina mashiko ambayo kwamba kuonekana yanatoka katika kinywa, harufu ya kuwa yanatoka katika kinywa cha mbora wa viumbe. Hadithi wenyewe anasema sahaba huyu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla alfajra fi jamaa, yeyote ambaye kwamba ataswali swala ya alfajiri katika jamaa, thumma baada ya kumaliza kuswali, qaada yadhkurullah, akakaa kitako anamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukumbuka zile neema ambazo kwamba umepewa wewe binadamu. Fikiria neema nyingi ambazo umepewa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, huwezi kudhibiti wewe neema za Allah. Kukuinua tu kwenye kitanda chako, akakuinua kisha akakupeleka mpaka ukafika msikitini, ukaswali rakaa mbili, kisha ukakaa unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema hiyo wewe huwezi kuilipa kwa chochote, bali macho yako, siha yako, mkeo ambaye kwamba anakutii, watoto wako ambao kwamba Allah amekuongozea ukawaona wanakusikiliza na wanakuelewa, hizo ni katika sehemu ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni sehemu ndogo. Sasa ukimaliza kuswali Kisha baada ya pale ukakaa ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata tatlua shams, mpaka jua likachomoza, kikaondoka kile kipindi ambacho kwamba ni cha makatazo ya wewe Muislamu kuswali. Na haya mambo yanafundishwa katika sehemu yake ya milango ya fiqh, kuweza kuzijua zile nyakati ambazo kwamba Muislamu hutakiwi kuswali. Baada ya kupita wakati ule, ukainuka ukaswali rakaa mbili za salati duha, au kwa jina jingine baadhi ya wanawachuoni wanaita salat ashuruq. Kisha ulipomaliza kuswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kanat lahu, ile rakaa mbili zinakuwa kwake yeye ni sawasawa na ujra, ni thawabu ya hija na umra. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tama tama tama, hija na umra iliyokamilika kabisa. Allahu akbar, Allahu akbar, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Je, haya yanataka hela? Je, haya yanataka nguvu? Au haya yanataka iman ambayo kwamba tunatakiwa tuiamshe kwenye nyoyo zetu ambayo imelala? Bila shaka inahitajia iman, inahitajia kumfahamu Allah ambaye kwamba amekutangazia hayo na amekuahidi hayo, ukamjua na ukamfahamu. Ukimfahamu bila shaka hutoweza kuyaona haya ni makubwa, utaona kwake yeye kukupa wewe hayo ni jambo lililokuwa dogo. Naomba kwa haya machache tuishie hapa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.